Ujumbe wangu wa mwisho kwenu ndugu zanguni, Yanga mechi hii tumeipania. Yani najaribu kuongea maneno mazuri ili mnielewe, lakini ukweli wa neno moja la mwisho ni kwamba hii mechi tunaitaka sana.
Mechi mnaitaka.
Yani tunaitaka kweli kweli. Yani MC Alger angeweza kutafuta chaka lingine la kupitia robo finali, lakini chaka la kutumia Benjamin Mkapa kwenda robo finali linaweza kuwa chaka gumu sana kwake yeye.
Kuna kitu chochote mchezaji mmezungumza na mchezaji, kuna kitu chochote wachezaji wanazungumza?
Tumezungumza na wachezaji wote na ndio maana tumesema tunayoitafuta kesho sio full house ya shangwe, ni full house ya mauaji.
Wanasema
Hatutafuti full house ya kwenda kupata burudani, ni full house ya mauaji. Yaani tutafanya kila ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ukifanya, mauaji pale yatokee.
Moja kati ya vitu ambavyo nilisema ni uzoefu atautumia wao pia kuqualify. Na moja ya watu ambao wana uzoefu mle ndani yupo Kipre Junior.
Mazembe pia ana uzoefu. Lakini sasa hivi anakata vitunguu Lubumbashi pale.
mpaka kucheza Club World Cup.
Kacheza mpaka Club World Cup finali. Kwa hiyo experience jambo moja, lakini current unazungumza nini?
Lakini pale
Sisi Yanga kwa mfano, haya hatuna uzoefu, lakini Mungu akijalia tukishinda kesho tunafika nafasi. Afu alizungumza yeye, ili nahitaji press conference yake ili. Hili jambo linahitaji nafasi yake. Nimezungumza na Afande Mlilo, nimemuomba leo rasmi, endapo Yanga tutashinda kesho, tutaongeza point kwenye orodha ya vilabu bora barani Afrika, tutashika nafasi ya 5. Haijawahi kutokea timu Tanzania, haijawahi kutokea timu Afrika Mashariki kwenye orodha ya klabu bora barani Afrika ikafika nafasi ya 5. Hawa wafungwa wamerukaruka sana, cheza cheza sana mdako hapa, lakini wameishia nafasi ya 7. Sisi Young Africans misimu miwili chini ya GSM, chini ya Engineer Hersi Said, tunaikaribia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo nimwambie Afande Mlilo, kitokea Yanga tumeshinda, basi Jumapili inshallah kila tawi la Yanga, kila mwana Yanga atakuwa anatembea anatakiwa apate askari wawili kulia na kushoto, kwa sababu hawa ni mashabiki wa club namba 5 kwa ubora Afrika. Yaani sisi tunaweza kutumia kama mlima Kilimanjaro kuvutia watalii kuja kuona hiyo club namba 5 kwa ubora Afrika ikoje. Na nikawatumia barua CAF kwenye ile group letu sasa, nikawaambia hamjawahi kusherehekea, hamjawahi kujivunia kama ambavyo Yanga tutajivunia tukifika nafasi ya 5. Kwa hiyo tutawafundisha na Afrika namna gani nafasi ya 5. Unajua nafasi ya 5 ni hesabu za kiganja hichi.
Kwa mmoja.
1, 2, 3, 4, 5.
Sio mbali lakini na majirani zenu. Basi moja, saba, saba.
Wako wapi? Sasa shehe unakuja mpaka vidole vya mguu. Ngoma ina change hiyo. Yo, mimi unafikiri mimi nikienda juu anakuja wapi?
Wewe unapiga hapo hapo. Naye akuja juu.
nice atashinda.
Issue ni kufuzu, nimeingia robo finali, mimi nimeongeza pointi na kuna wengine wanafuzu na robo finali, pointi zinabadilika hapo shehe wangu. Huo ni mchekecho kwenye chujio. Pumba kule, mchele hapa.
Lakini msipite pale karibu.
Nasema huo ni chujio, papa napigwa hivi. Kesho Yanga tumeshinda ni chujio, kafu anapitisha hivi. Pumba kule, mchele juu. Haya pumba peleka kule, katupe kule.
Furaha yenu Jumapili msipite pale karibu na uwanja.
Eh?
Hiyo furaha ya askari wawili huku na huku msipite karibu na.
Yaani furaha ya Jumapili ni kwamba sisi kama inavyolindwa mbuga ya Serengeti, kama inavyolindwa mlima wa Kilimanjaro, ndivyo wana Yanga inabidi tulindwe, kwa sababu kuna watu kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wanataka kuja kujifunza. Kuna watu kutoka Ulaya wanataka kujua club namba 5. Hiyo ni 5. Yaani juu hapo kuna Al Ahly, sijui kuna Wydad, sijui kuna Usma, sijui na timu gani nyingine hapo. Ndio sisi tumo yani kwenye hilo kapu. Yaani kwa mfano wakiamua CAF, wakiamua waanzishe mashindano ya timu 5 tu. Tumo.
Pita karibu sababu naona ushaambiwa wasipite pale Taifa.
Tumalizie kidogo. Kuna kauli moja kocha wenu Sead Ramovic aliwahi kumwambia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kipindi wapo kwenye ligi ya Saudi, alimwambia kwamba wewe unatamba kwa sababu una kikosi bora, mimi nikipata kikosi kama cha kwako huwezi ukanigusa. Pengine kile ambacho alikizungumza kwenye mechi ile ambayo iliwahusisha wao ndio kile ambacho anakionyesha akiwa na Young Africans.
Huwezi kufananisha TS Galaxy na Young Africans. Tunaheshimu sana kazi nzuri ambayo Ramovic aliifanya Galaxy, lakini quality ya players wa TS Galaxy ndugu yangu ni mbingu na ardhi na quality ya wachezaji wa Yanga. Yanga kuna high profile player, kuna wachezaji wazuri wakubwa kuliko Galaxy. Mbali mno. Wale wachezaji wake wengi alikuwa anawatoa kwenye under 20 anawatumia.
Ananunua wachezaji wale kwa milioni 3, milioni 4, anakuja kuwatumia. Yanga anazungumza milioni 300, milioni 600, players wenye profile kubwa. Kwa hiyo huku yeye mwenyewe Ramovic ana enjoy. Kwa sababu ambacho angemfundisha kijana wa Galaxy akipractice angerudia mara 20, kwa Azizi ni mara moja tu. Kwamba kamata piga akapiga kamba. Kwa hiyo hii faida ya ubora ambao tuko nao. Afu nimemtaja Aziz Ki hapa nimekumbuka. Aziz Ki yuko form sana ndugu yangu. Jana nimemshuhudia mazoezini. Stephane Aziz Ki, Mwenyezi Mungu amjalie, anaweza kwenda kutuamulia mechi.
Nataka mechi vibaya.
Yuko form vibaya mno Stephane Aziz Ki. Vibaya mno. Anaweza kwenda kuwa sehemu ya watu wakatuamulia mechi. Naamini kabisa. Mzize yupo.
Ofa zake vipi?
Ofa za Mzize sasa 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 kufuzu. Mzize tukienda robo finali hapa ofa yake inabadilika.
Bei yake inapanda.
Bei yake mwanzoni hapa ilikuwa ni 20 bilioni. Akiingia robo Mzize, sasa Sheikh unazungumza bilioni 30 hapo.
Imechangamka.
Inachangamka kidogo. Alafu Mzize unajua hana mawinga.
Alafu bado mdogo.
Mzize hana mawinga. Sijui yani wewe unapita Yanga.
Madalali kumdalali.
Yaani hamna sijui unakuja Yanga, hakuna unakuja Yanga.
Hamna kuvunja vunja.
Ni mchezaji wetu tumemlea, hakuna maana hamna winga.
Bageni hamna.
Si upitie kwanza kule ongee naye uje huko. Unayemtaka Mzize njoo mezani kwa sababu Mzize baba yake ni sisi, mama yake ni sisi, ndo tumemlea yule.
Yaani njoo Yanga reception.
Kwa hiyo tukupigie hesabu kuanzia nepe hizo kwa anavaa mpaka leo ifiki 30 bilioni. Sasa mchezo bwana.
Dunia ya Yanga.
Najivunia pia Yanga Afrika. Tuje kesho ndugu zanguni tukamchinje Mwarabu. Tiketi tushapata.
Wamepata. Hao watakao wasaidie.
Hamjambo? Mko vizuri eh?
Hawasaidie. Wasaidie.
Shikamoo ndo limeishia hapa.
Shikamoo imeshia hapo.
Fika mdomoni ikarudi.
Ai, la mwisho.
Ukikutana nao TikTok wao. Akishakuwa ni official lin. Hayuko vile kabisa.
Sura nyingine.
Hapa anaweza kuwa anaitwa Lina.
Ila
Ila akishawasha data akawa official lin, unamsahau.
MC nani? Ai, swali la mwisho. Mpaka sasa hivi weekend hii tuna mechi mbili kwa ujumla wa kitanzania, yani kwa kitaifa.
Wewe sikiliza, usizunguke, mechi ni moja tu kubwa, kesho Benjamin Mkapa.
Ngoja ngoja. Sawa. Timu moja ndio imeruhusiwa kupata, timu moja ndio imeruhusiwa kuingiza mashabiki.
Sasa unaangalia mechi kama anacheza PlayStation.
Zungumza na mashabiki wa Yanga ambao
Hatujaruhusiwa. Yaani useme kama ilikuwa kuna uchaguzi kwamba nyie muende nyie msiende.
timu moja imepata.
Hawa ni wahuni. Kwa nini waandishi mnaficha hili neno? Mnaona nini kuongea? Mnapata shida gani?
Basi zungumza na mashabiki wa Yanga.
Wewe kwanza swali lako umelikosea kosea. Sisi hatujachaguliwa, ni nidhamu yetu, uungwana wetu, ndio maana tunakwenda kukata viingilio kwenda uwanjani. Ukishakuwa ni muhuni huwezi kupata nafasi hiyo, na ndiyo maana wameitana sehemu.
Basi
Unajua ni mateknishi, wameitana sehemu. Waangalie huku bakuli lilikuwa linapita. Haya, mwenye 100, 150, 200.
zungumza
Hey, wajanja wale wameita pap, afu kesho akifanya tu mbele, ushaenda wewe msikitini ukiswali hivi, ukiinuka tu una kofia imam, kwanza imamu anavua kofia yake pap, anamkabidhi kijana wake, basi inaanza hivi.
na mashabiki wa Yanga.
Ikiwa inapita ile, basi ndio huku bwana. Yatapita tu, haya changia hapo tulipe kwanza basi ta ta ta.
Lakini ile hoja ya kusema kwamba timu kubwa zote huwa zinapitia madhira umesikia ya kufungiwa mashabiki.
Halo. Madhira gani? Yapi? Timu kubwa ipi?
Al Ahly, MC Alger.
Ipi? Ah, shehe.
Hiyo hoja umesikia.
Shehe.
Sfaxien.
Unafananisha Al Ahly na kikundi cha wauni shehe.
Wanasema Sfaxien pia.
Unafananisha Al Ahly na kikundi cha wauni. Yaani Al Ahly, hebu tema mate chini ndugu yangu. National Ahly unafananisha na kikundi cha wauni.
Lakini ali
Kweli?
Wakumbushe mashabiki wa Yanga basi
Mbona wewe unamaliza mjadala? Rekebisha kwanza kwamba Yanga uungwane na busara yetu, tunakwenda uwanjani, sio kama tumechaguliwa. Ni busara yetu ya kuangalia mpira kiungwana.
wakumbushe wakiwa uwanjani basi ni vizuri kuwa na mchezo wa kiungwana.
Sasa wana Yanga
wanaelewa.
ni watu wastaarabu. Unaelewa? Wana Yanga ni watu wastaarabu, ni watu waungwana na wanafahamu mpira ni burudani. Sisi Mazembe alitufanyia fujo Lubumbashi, lakini Dar es Salaam alipiga ngoma tukacheza naye. Hiyo ndiyo Yanga Afrika. Unaelewa vizuri ndugu wangu? Sasa basi, siku ya kesho nishawaambia wana Yanga, mimi sina mashaka kabisa na full house, patajaa uwanjani. Ila pakishajaa, utakapokaa kwenye kiti chako hakikisha kulia na kushoto unauliza hili swali. Unamwambia jirani yako, gusa, achia, afu unakaa kimya.
Asipojibu twende kwao.
Kamtafuta askari hapo.
Ita steward karibu wa askari asogee hilo eneo. Kuna mvuta bangi kashafika hapa. Kuna muuni kashafika hapa. Aje alindwe. Yaani ukikaa kesho mwana Yanga Benjamin Mkapa, kulia kushoto, baada ya salamu mwambie gusa achia, afu nyamaza. Asipojibu twende kwao, mgeukie askari juu yako. Kuna kirusi kimekuja hapa.
Naomba msaada hapo.
Muda wote anaweza akainuka na kiti. Maana watamiliki wale shehe.
Ni rahisi kuijibu. Kwa nini nashindwa kujibu? Twende kwao, ni rahisi kujibu.
Ngumu sana shehe. Ngumu sana. Yaani huwezi kuambiwa gusa achia afu wewe sio Yanga akasema twende kwao. Wakati unajua uko kwao ndo kwenu. Huwezi ukajibu.
Kodi.
Huwezi ukajibu hiyo ndugu yangu. Huwezi ukajibu. Yaani wewe sio Yanga uambiwe gusa achia afu useme twende kwao wakati ndo kwenu. Yaani ukaribishe nyuki kwenu. Ah kaka. Yaani unakumbuka kisa cha Popobawa? Kipindi kile? Unakumbuka Popobawa? Eti ndio ulale mlango wazi. Yaani Popobawa anapita wewe umeacha madirisha wazi na kila kitu. Hiyo gusa achia ni kodi ya mbali kaka. Ni